Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuvuta hisia nyingi za mashabiki nchini Tanzania, ambapo mchezo huo tumeweza kushuhudia kikosi cha Costal Union ya Tanga kilikuwa Mkwakwani kikicheza mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini fahamu katika mchezo huo tumeona Yanga wameweza kuchapwa kwa mara ya kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wanakuwa wamecheza michezo 22 na ndio mchezo wao wa kwanza kupoteza kwa timu ya soka ya Yanga dhidi ya Costal Union ya Tanga. Sasa unavyoambiwa siku ya leo tuliona mchezo ulikuwa ni wa kukata na shoka katika kipindi cha kwanza, ambapo tulishuhudia katika dakika ya 8 Yanga waliweza kupata penati kupitia kwa mchezaji TK Master Tuisila Kisinda, lakini kwa upande mwingine Tuisila aliweza kukosa penati hiyo baada ya kumpa kipa wa Costal Union wa Tanga na kuokoa mchomo huo. Lakini hazikupita dakika nyingi, yani dakika ya 10 Eric Msagati akaisaidia Costal Union ya Tanga kupata bao la kuongoza na kufanya matokeo mpaka dakika ya 36 kuwa bao 1-0. Dakika ya 37 Tuisila Kisinda TK Master akaweza kusawazisha makosa yake baada ya kukosa penati, basi aliweza kufunguka kwa mwendo mkali kisha akatumia uzembe wa beki wa Coastal na kuisaidia Yanga kusawazisha bao baada ya kupiga shuti na kipa kumtemea kisha akamaliza kwa kichwa, na matokeo mpaka half time yalikuwa 1-0. Katika kipindi cha pili tukashuhudia mchezo ulikuwa wavuta ni kuvute, Yanga wakijaribu kupata ushindi wao, lakini kwa upande wa Coastal nao wakijaribu kupata ushindi dhidi ya Yanga, kwa sababu tulishuhudia waliweza kufungwa goli 3 katika mchezo wa kwanza, lakini Mungu si Asmani unavyoambiwa kwa upande wa Coastal mambo yakawa mazuri, lakini kwa Yanga mambo yakaenda mrama. Tukashuhudia Mudathiri Saidi kupitia uwezo wake binafsi basi aliweza kupiga mkwaju mzito dakika ya 84 na kuipatia Costal Union bao la pili na kufanya matokeo kuwa goli 2-1 mpaka mwamuzi Rafael Webu anavyopuliza kipenga chake, basi matokeo yalikuwa ni 2-1, na huu unakuwa ni kipigo cha kwanza kwa timu ya soka ya Yanga baada ya kucheza michezo 22 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unavyoambiwa baada ya Yanga kupoteza mchezo huo, tumeshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba na mfisa habari huyu si mwingine ni Haji Sunday Manara akiwa Khartoum Sudani, na ambapo tunashuhudia Simba wanajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ameweza kutoa maneno mazito baada ya Yanga kupoteza mchezo wake wa kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Cha kwanza, Haji Sunday Manara ameweza kumposti kocha wa Costal Union ya Tanga, huyu si mwingine ni Juma Mgunda akiwa amevalia msuli mwekundu. Kisha Haji Sunday Manara akaandika ujumbe mzito na kuandika, wazee wa Kitanga wahuni sana, huu msuli aliuvaa hivi kibabe kwa ajili gani? Manara anauliza. Kisha akaandika pala kacha midamu mwa, akaweka kimoji cha kumbusu mtu, kisha akaandika shubaka kengimit. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara baada ya Yanga kupoteza. Sasa baada ya Haji Sunday Manara kupoteza, kwa upande wake yeye ameweza kufurahia na watu wameweza kucomment sana kwenye hiyo posti. Tutakusomea comment kwenye posti ya Haji Sunday Manara. Huyu ni Misha Abdalla ameweza kuandika, nilikuwa nasubiria neno la msemaji wa mabingwa, sasa acha nitulie. Mwingine akaandika, huyu ni Hope Oliver akaandika, utopolo leo hawalali na mikurudi na ushindi watazimia kabisa. Mwingine akaandika inspiration, mimi Simba ila naomba tuweni na heshima na dada zetu pamoja na wanawake wote duniani. Na huyu si mwingine ni Scala Star akaandika kimesia bwana, kimenasia bwana. Na huyu namna akaandika, leo nimeona Ngoda wakivunja damu huko Tanga. Lakini Deo yeye akaandika bonge la kocha kwa leo, huyo Juma Mgunda. Na Lumbano JR akaandika kweli Tanga mapenzi ndipo yalipozaliwa. Mamie Musra akaandika mbona palakacha. Lakini ukiachana issue hiyo, huyu comment nyingine kutoka kwa Abu Hurjati ameandikwa hatari ukiona hivyo jua kashaliwa. Esau Fiesta ameandika watu wamekata utepe leo. Na John Kasano ameweza kuandika demo msumbufu mpeleke gesti za Mkwakwani. Hizo ndizo komenti za mashabiki wa Simba Sports Club baada ya Haji Sunday Manara kutoa ujumbe mzito baada ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga kupoteza mchezo wake wa kwanza. Ukiangalia katika msimamo, timu ya soka ya Yanga ndio wanaongoza ligi kuu Tanzania bara. Kama tulivyokuambia hapo awali, wao wamecheza michezo 22, wana pointi 49, huku Simba wao wamecheza michezo 19, wana pointi 45. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kubakiza gap chache ili kuweza kuwafikia Yanga katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia Yanga wanamecheza michezo mingi, Simba yeye ana michezo mitatu mkononi. Tuambie kwa upande wako wewe unaungana vipi na Haji Sunday Manara? Asante, bye bye.